Hauwezi kufanikiwa nje ya kusudi la Mungu kama kweli umeamua kumtegemea Mungu. Hauwezi. Yaani utapambana sana. Kufanikiwa kwako ni kukaa kwenye kusudi la Mungu. Kusudi lako lilipo ndipo baraka yako ilipo. Hauwezi kukaa kwenye kusudi la Mungu, hakuna baraka. Labda utapata tu kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Mtumishi ametoa mfano hapa. Wewe unatakiwa kuwa Arusha. Kwa hiyo mbingu inajua Rehema yuko Arusha. Baraka zako zinaelekezwa wapi jamani? Arusha. Yaani Mungu anakutafuta kwamba atakuwa anasema mpelekeeni Salome nani Rehema baraka zake yuko Arusha sehemu fulani. Kwa sababu ndilo kusudi lako. Wakati unaumbwa huyu atakuwa mahali hapa. Hiyo sana angalia kwenye ulimwengu wa roho. Sio, umenielewa? Kwamba Rehema atakuwa ni muombaji. Baraka zake zitaambatana na ule uombaji. Baraka zake zitaambatana na juhudi yake ya kufanya nini? Ya kuendelea kuombea watu wengine. Hata kaa aombe kitu kingine. Yaani hata kaa aombe vitu vyake binafsi vitakuja automatically. Kwa nini? Kwa sababu amesimama kwenye nafasi yake. Sasa wewe unatakiwa kuwa Arusha, uko Mwanza. Hivi Mungu aanze kukutafuta. Kwenye ufalme wa Mungu usije ukajiona ni mnyonge. Kwa Mungu yeye anakuona una nguvu. Kwa sababu alikuumba, hajapoteza, ameweka kitu ndani yako kikubwa cha kufanya maisha ya watu yabadilike. Usije ukajiona ni mnyonge kwa sababu umezaliwa hakuna anayekuona wa maana kwenye familia yako. Wanakuona tu ni mtu fulani uliyekataliwa. Usije ukajiona mnyonge. Sikiliza, Mungu hakuoni hivyo watu wanavyokuona. Tamani kujua Mungu umenileta kwa kitu gani. Hakuna aliyeletwa kwa hasara. Na Mungu hafanyi biashara ya hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ili ukae kwenye nafasi aliyokupa Mungu, lazima uishi mapenzi ya Mungu. Jamani, Mungu hasemi na watu wenye dhambi. Kuna watu wako kanisani lakini they are not serious na Mungu kabisa. Wana vipawa, wana vipaji lakini hawako serious na Mungu. Mungu hasemi na watu wenye dhambi. Yaani alafu huyo mtu anasema nimeokoka na yuko kanisani. Maana unafanya dhambi kwa makusudi, si ndio? Ukitaka kuishi kusudi la Mungu lazima uishi mapenzi ya Mungu. Ndio yale mtumishi alikuwa anatufundisha hapa, moja baada ya lingine, kuchukuliana, kusamehe, kunyenyekea, utakatifu, si nini, yale ndio mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu anavyotaka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoishi kusudi la Mungu, unapoishi mapenzi ya Mungu, sasa ile hali ya Mungu kusema na wewe, kwa hali ya tabia za kiungu inaanza kuumbika ndani yako. Unaanza kuanza kupenda watu, unaanza kuonea watu huruma. Yaani unaanza tu kusikia unawaonea watu huruma. Zamani mtu achana naye, wakiita mwizi, yani wewe ndio unakuwa kwanza kumpiga na kutamani utoe hata sikio uchane ufanye nini. Lakini unaanza kuona jamani, lakini huyu sio nani yake, sio mapenzi yake. Sidhani kama, yani unaumia yule mwizi anapopigwa. Unatamani ungemwambia neno moja basi abadilike amjue Mungu. Haleluya. Unaanza kusikia ndani ya moyo wako kumeanza kufanya nini? Kubadilika. Ile neema ya Mungu, umungu unaanza kuumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza kuheshimu watu, unaanza kuhurumia watu. Unaacha kudharau watu. Yaani yale maisha uliokuwa unaishi kule yanabadilika sasa huku. Yanakuwa ni maisha ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika kusudi la Mungu lazima utambue kwamba watu ndio mtaji wako. Yaani huwezi kufanikiwa bila watu. Kwenye kusudi la Mungu watu ndio mtaji wako. Sasa imagine hao watu ambao ndio mtaji wako, alafu wewe ndio umewageuzia nani kisogo. Hilo kusudi unalifanyia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema, kwa hiyo unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, unaanza kuishi mapenzi ya Mungu. Mungu anaanza kubadilisha moyo wako. Sasa watu unaanza kuwaona kwa namna ya nani? Ya zaidi, unaanza kuona uungu, uzuri wa Mungu kwa mtu fulani, baraka ya Mungu aliyopewa kwa mtu fulani. Kwa sababu shetani anachofanya jamani, anapofusha macho. Akitaka ukose baraka kwa mtu, anaweka huoni uzuri wake. Wewe ukimwona tu unaona ni kasoro. Ona anavyotembea, ona anavyoongea. Yaani anaongea mpaka anatema mate. Lakini huyo kumbe Mungu kwenye ile list ya watu wako wa kuwa baraka yupo. Sasa anakuaje baraka? Unamsaidiaje kutoka hapo?
Yesu asifiwe. Lakini unapokaa ndani ya Mungu, ukaishi mapenzi ya Mungu, Mungu anakufungua macho. Huwezi kumdharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Haleluya. Kwa hiyo kuna kile ambacho umekibeba ndani yako ndio baraka ya mtu. Unaweza usikijue, lakini Mungu tayari ameshakifanya kuwa baraka. Si mnanielewa? Yaani unaweza ukabeba kitu ambacho tayari ni baraka, lakini Mungu, yani wewe usijue kama ni baraka, lakini Mungu ameshakiweka tayari. Kwa hiyo anayekuja kwako kwa nia njema anapokea ile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sisi ni watumishi wa Mungu, tuko hapa. Mungu ametupa neema, sawa, ya kuwa viongozi. Kwa hiyo kuna package yetu ambayo tuko nayo automatically, hata kama hatuioni lakini ipo. Nikasema nimemwekea mtu nikamwambia ukabarikiwe. Yaani hiyo ni tiki. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu tayari Mungu ameshakiweka ndani yetu kwa ajili ya nafasi alizotupa. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo na wewe kuna kitu ambacho Mungu amekuweka tayari, una baraka yako ambayo uko nayo tu automatically kwa sababu ya nafasi ulionayo kwenye ufalme wa Mungu. Unajua nafasi inayoongea sio kama nafasi za duniani kwamba mimi ni makamu wa kwanza, sio mimi ni mkurugenzi. Kwenye ufalme wa Mungu unaweza kuonekana mdogo, ukaonekana mnyonge, ukaonekana huna maana, lakini kwenye ufalme wa Mungu wewe ni mtu mkuu sana. Nani aliambiwa shujaa? Ni Gideon ni nani? Shujaa anachunga nini? Anachunga mbuzi, si kondoo. Anashangaa shujaa, anamtafuta shujaa. Kwa sababu maisha aliyoishi hakuna siku aliambiwa yeye ana maana yoyote. Kwa hiyo unaweza ukajiona wewe ni mdogo, lakini kwenye ufalme wa Mungu ni mkubwa. Siku moja mwambie Mungu, nionyeshe mimi ni nani. Unaweza kukuta malaika 6,000 wanakufuata nyuma yako, wana mapanga, wanakulinda namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ambavyo dunia inaangalia sio ambavyo Mungu anaangalia. Wakati dunia inaangalia watu wenye nguvu, wenye mamlaka, inawatumia watu wenye nguvu na mamlaka, famous. Mungu anaenda kuchukua kile kinyonge ambacho kinaonekana kinyonge, sio kinyonge ndani, kinachoonekana kinyonge mbele za nini? Za watu. Anakiinua afu ili kuaibisha chenye nguvu. Manake atakuja mtu kwako, saa nyingine hana mvuto, saa nyingine ana madhaifu mengi sana ukimwangalia, lakini kumbe wewe ni baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, mnanielewa jamani? Ndio kanuni za ufalme wa Mungu. Ni vitu vidogo vidogo lakini vina nguvu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ndio nini? Ndio mtaji wako. Haleluya. Hem, tusome Mathayo 10:41. Haleluya. Mmeona eh? Ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya wenye haki. Sasa jiulize, ni wenye haki wangapi ambao tumewahuyu? Kwa sababu hujui ni mwenye haki ni wangapi, na umekosa hiyo thawabu mara ngapi? Pengine Mungu amewatuma watu, umeshalia mbele za Mungu, umelia, lakini Mungu amewatuma watu ambao kwenye macho ya kawaida hawana mvuto, yani huwezi kumsikiliza sana, lakini amebeba kitu kikubwa, na umewadespise, umewatupilia huko, umekosa baraka ngapi? Ampokee mwenye haki anapata thawabu ya nini? Ya mwenye haki. Nabii unapata thawabu ya nabii. Sasa ni watu wamebeba vitu mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Sawa? Wewe sijui umebeba nini, ila tafuta kujua umebeba nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sawa? Kila ulicho nacho ndio baraka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ninapokuona hapa nikakudharau na Mungu amekuweka kwa ajili yangu, maana mimi nimeshakosa hiyo baraka automatically, hata kama hujasema kitu. Ndio hicho alichokuwa anasema mtumishi, tuchukuliane. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mtu, kwamba mtu ni aseti yako. Usidharau mtu, haijalishi kwa muonekano anaonekanaje, lakini anaweza kuwa amebeba baraka yako. Ametumwa kubadilisha maisha yako, au wewe unatakiwa ubadilishe maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna sehemu nyingi sana kwenye Biblia unaona mtu anatendewa wema, mtu wa Mungu anasema nikufanyie nini? Una shida gani? Nikufanyie nini? Kwenye kule ukarimu ambayo mtu amefanya, anajikuta amefanya nini? Amepokea kitu zaidi ya kile alichokitoa. Kila aliyeokoka ni mwenye haki wa Mungu. Ni mwenye haki wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo usijidharau na usidharau mtu. Hautahukumiwa kwa dhambi unazofanya.
Si umezini, si umeiba, si umesema uongo, si umedhurumu mtu, si umetukana mtu, si umemsingizia mtu. Hautahukumiwa kwa dhambi uliofanya. Utahukumiwa kwa kutokusimama kwenye kusudi la Mungu. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ukisimama kwenye kusudi la Mungu, ni saa ngapi unawaza kuzini? Ni saa ngapi unawaza kuongopa? Ni saa ngapi unaanza kutukana mtu? Ni saa ngapi? Umesimama kwenye kusudi la Mungu, unaishi mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo atakaye kuongoza ni Roho wa nani? Roho wa Mungu, kufanya yote unayofanya. Ni saa ngapi utamtukana mtu? Kwa hiyo hautahukumiwa kwa hizo. Umefanya ujinga wote huko mtaani na upumbavu wote, kwa nini? Kwa sababu hujasimama kwenye kusudi la Mungu. Hujajua nafasi yako kwa Mungu ni ipi. Hujajua kwenye ufalme wa Mungu unataka kusimama wapi. Ndio maana unafanya unaofanya. Na utahukumiwa kwa sababu hujasimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kitu mimi Mungu amenifundisha ni kuangalia strength alionayo mtu. Ukiangalia mapungufu inakwambia huwezi kufanya kazi. Sasa hii ya kichungaji, yaani kondoo wote kwanza utawachukia. Na utaona kama hao si ndio kitu gani. Jifunze kuangalia strength alionayo mtu, baraka ndani ya mtu. Sikiza, hata mtu awe mbaya kiasi gani, ana kitu chake kizuri tu kimejificha somewhere. Nakwambia, jifunze kuangalia hivyo. Hakuna mwanadamu asiye na madhaifu. Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu anayo. Utajiona bora, utajiona nini, lakini watu wameshaona madhaifu yako ni hii na hii na hii. Unawavumilia na wenyewe wanakuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuchukuliana alikuwa anafundisha mtumishi Nathan hapo. Sasa ukitaka kupata kuwa baraka kwa mtu, angalia strength yake, siko mazuri yake, ubora wake alionao. Na wakati mwingine mtu mwingine anaweza kawa ana madhaifu, sio kwa sababu ameumbwa hivyo, ni kwa sababu shetani alipata nafasi ya kufanya nini? Ya kutawala maisha ya kwake. Kwa hiyo ni mtu wakati mwingine msaidie, muombee, msaidie tu, muombee. Tamani kuishi kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani. Kuna watu mmebeba taifa, kuna watu mmebeba familia. Yaani Mungu, makusudi ambayo Mungu amewapa ni makubwa. Kuna mtu akiinuka hapa taifa linapona. Nani angejua Esther kama angeweza kuokoa ndugu zake na taifa? Nani angejua? Nani angejua? Lakini alipoamua kusimama kwenye nafasi yake, nini kilitokea? Wakamkumbusha Esther, ni wewe, fanya 1 2 3. Nini kilitokea? Usijidharau. Simama kwenye kusudi, mpende Mungu, simama na Mungu, tumika kwa Mungu, tumika kwenye nafasi, itumie karama yako kwa uaminifu. Ni mwimbaji, imba katika roho. Unanielewa waimbaji? Imba katika roho. Yaani ukiimba usitushereheshe, sio yaani ukiimba useme nawaimbia watu ili wachangamke. Sema naimba kwa Bwana. Ukiabudu sema sasa hivi naabudu kwa Bwana. Lazima wewe umaanishe kwanza ndani. Lazima.